Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele ni Simbu aleta heshima, ni kwa kutoa medali ya dhahabu ya riadha dunia. Samia ampongeza kwa kuandika sehemu ya historia ya taifa. Habari ni katika ukurasa wa 23. Gazeti limeandika CCM huwezi kumkwepa Samia, Nchimbi amsifu mageuzi sekta 7, afunguka mawili uteuzi wa gombea. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi atoa ahadi 11 kuimarisha Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 19. Othman ahidi serikali jumuishi Zanzibar, mshahara shilingi milioni 1. Habari katika ukurasa wa 2. Urusi atangaza ufadhili nafasi 150 kwa Watanzania. Habari katika ukurasa wa 21. Gazeti hili limeandika soko la Kawe lateketea kwa moto. Habari katika ukurasa wa 7. INEC yamuondoa Mpina atoa msimamo. Habari katika ukurasa wa 7. Mahakama yatupa pingamizi la Lissu kesi ya uhaini. Habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumanne leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mpina giza nene, ACT wacharuka, pingamizi la mwanasheria mkuu lazima ndoto yake ya urais yeye afunguka, AAFP NRA vya kwama INEC. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Lissu ngoma ngumu, Arusha karata mpya. Habari katika ukurasa wa 6. Nukuu ya Tundu Lissu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, nia ya uhaini lazima ionekane kwa kuchapisha au kwa matendo, na kwamba katika kesi maelekezo ya kosa yanaeleza nia ya uhaini kwa kutamka. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Habari picha inaonyesha polisi kanda maalum Dar es Salaam jana wamelazimika kutumia nguvu kuwadhibiti wafuasi wa Chadema waliojitokeza kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu. Gazeti limeandika Simbu aweka rekodi mpya kimataifa. Habari katika ukurasa wa 23. NBAA yapata dawa wanaopika taarifa za fedha kwa kampuni. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tunatazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri nyome mikutano ya Dr. Samia yaanikwa, wanazuoni wataja mambo mazito matano, ni pamoja na uchumi, ahadi, uhalisia na mvuto wa ugombea wenyewe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wasira azungumzia ujenzi reli ya kusini kufufuliwa Tazara. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yampongeza mwekezaji mzawa machinjio ya nguruwe. Habari katika ukurasa wa 5. Dr. Mwinyi kuzindua kampeni za CCM leo. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika pingamizi la Lissu la kwa kisiki. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Nchimbi asisitiza wana CCM kuendelea kuheshimu maamuzi. Habari katika ukurasa wa 3. Trump asema yuko tayari kuiwekea vikwazo Urusi. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika wabunge watarajiwa wajiandae kukataa vishawishi kushinda nguvu ya mafisadi. Habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira,
Gazeti Huru la kila siku, habari picha ikimwonyesha mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akipiga picha selfie na wananchi baada ya kuwasili katika uwanja wa Gombani ya Kale wilayani Chake Chake mkoani Kusini Pemba jana kwa uzinduzi rasmi wa kampeni za CCM. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii ninalo mikononi mwangu lenye limeandika uamuzi wa jaji Lissu akutendwa haki kortini Kisutu, vurugu zaibuka mahakamani huku Chadema ikiadhimisha siku ya demokrasia. Habari ni katika ukurasa wa pili. Nukuu ya Jaji Ndunguru ikisema mshtakiwa ana haki ya kuita mashahidi wake wakati wa usikilizaji wa kesi. Mahakama hii haitamnyima haki hiyo. Gazeti hili limeandika bububu Zanzibar penye treni ya kwanza katika Afrika Mashariki, habari katika ukurasa wa 8. Polisi polepole jisalimishe kwa DCI na ushahidi, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika mabaki ya dawa, vifaa tiba, janga la kimya kimya majumbani, habari katika ukurasa wa 5. Hii ni ripoti maalum. Luhaga Mpina ainguliwa tena ACT charuka, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Jamhuri ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kunazidi kunoga, Kardinali Rugambwa, Askofu Ruzoka wateta na Dr. Samia, Mpina achungulia kampeni, rufaa kumweka njia panda. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika Samia aamua amwaga hadi nzito mikoa ya ushoroba wakati, habari katika ukurasa wa 3. Jiji wanavyopiga fedha za umma, habari katika ukurasa wa 5. Demokrasia inang'oa viongozi makini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Gazeti limeandika turufu ya serikali, uchumi wa buluu, habari katika ukurasa wa 8. Wazazi wamkamatisha muuaji wa Charlie, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17. Jamhuri pia limeandika Kafulila, kuna mambo ya kuzingatia, tutakuwa matajiri, habari katika ukurasa wa 11. Michezo, gazeti hili likiandika mwili ngao akili kafu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe limeandika kishindo cha Dr. Samia mikoa 10 ni Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Iringa, Mbeya, Njombe, Singida, Tabora, Kigoma na Songwe. Vumbi sasa kutimka Zanzibar, tayari awasili visiwani humo, apata mapokezi makubwa, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika Dr. Mwinyi ahidi kutoa hati miliki, habari katika ukurasa wa 3. Nchimbi, nidhamu nguzo kuimarisha demokrasia, habari katika ukurasa wa 3. Mageuzi makubwa yanukia nyanda za juu Wasira, habari katika ukurasa wa 3. Mpina akwa kigingi mbio za urais 2025, habari katika ukurasa wa 8. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imeliondoa jina la mgombea urais kupitia ACT Wazalendo Luhaga Mpina katika orodha. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8. Mgombea ubunge wa SAU ahidi kufufua viwanda, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Mwanahabari ninalo mikononi mwangu lenye limeandika mafuriko mikutano ya Samia, sababu za tajwa, wanazuoni wasema umati huo mkubwa ni nguvu ya ishara ya chama na mgombea husika, wabainisha kuwa ni mwamko na hamasa ya wananchi, kadhalika mtandao mpana kilionao chama chenyewe, hatua Zanzibar kuendelea na kampeni, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika waajiri watakiwa kuwapa mafunzo wafanyakazi wao, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi kuimarisha uchumi wa buluu Zanzibar ni kupitia mwani, uvuvi na kuboresha kilimo cha karafuu, azindua kampeni za CCM Pemba, habari katika ukurasa wa 3. Soko la Kawe lateketea kwa moto, serikali kulijenga kisasa, habari katika ukurasa wa pili. Kufufuliwa kwa reli ya Tazara, ujenzi wa reli ya kusini kutaleta mageuzi makubwa kiuchumi wa Sira, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu. Uzinduzi wa kampeni CCM Pemba ya rindima, Dr. Mwinyi wanza na uwanja wa ndege barabara, awapokea mamia ya waliotimka ACT Wazalendo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shangwe za pamba ufunguzi wa kampeni Gombani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mgombea urais UPDP haidi Zanzibar viwanda, habari katika ukurasa wa 15. Ujenzi wa bandari mpya Bonga Pwani waanza, habari katika ukurasa wa 3.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tukiwa habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni dabi ya lawama, makocha watambiana, refa ni Ahmed Arajiga kutoka Manyara. Gazeti hili limeandika matokeo ya mechi zilizopita tano za ngao ya jamii, huku habari picha ikimuonyesha kocha Fadlu Davids wa Simba akiwa na karata za wachezaji wa nne bila kumsahau Folz na karata za wachezaji wa nne. Gazeti hili limeandika Fadlu Davids Mei 21 mwaka 1981 mwaka wa kuzaliwa, kocha wa Simba Sports Club, wakati Romain Folz yeye amezaliwa Juni 28 mwaka 1990, kocha wa Yanga Sports Club. Uwanjani Benjamin Mkapa, mechi itapigwa hii leo saa 11 kamili jioni, ngao ya jamii. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 7 hadi ukurasa wa 11. Simbu alivyobeba dhahabu kwa sekunde Japani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17. Milioni 173 sekunde 0.03 zilizompa Simbu kiasi hicho cha fedha jana. Gazeti hili limeandika Chama Aucho wanyanyua makwapa Singida, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. UEFA leo Jumanne ni Athletic Club dhidi ya Arsenal, mchezo unapigwa saa 1:45 usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Simba Yanga kuumana ngao ya jamii leo da. Leo macho na masikio ya wapenda soka nchini yatakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa ngao ya jamii kati ya Yanga na Simba saa 11 kamili jioni. Gazeti limeandika CAF yaishushia rungu Simba, habari katika kurasa za ndani. Singida bingwa kombe la Kagame, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Kipyegon aongoza wa Kenya mita 1500, habari katika ukurasa wa 22. JKT Queens Rayon Sport fainali CECAFA leo, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo. Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani leo limeandika ni dabi ya rekodi leo, makocha wote wachezaji wafunguka, itakayoshinda leo kuandika historia ya. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Simbu aweka rekodi ya riadha dunia 2025, habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Rooney, Man United chini ya Amorim imezidi kuwa mbaya, habari katika ukurasa wa 21. Habari picha inamuonyesha Mtanzania Alphonce Simbu akimaliza wa kwanza katika mbio za riadha za dunia 2025 kilomita 42. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe likikamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo.